Kimeondoka jioni hii kuelekea Mwanza tayari kabisa kwa mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting, huku baadhi ya wachezaji wao wakikosekana. Mratibu wa timu ya Simba ni Abbas Ali, yeye analithibitisha hilo.
Muda huu saa 1 kamili itaondoka kuelekea Mwanza.
Morali iko namna gani? Mnaenda katika moja ya michezo ambayo itakuwa pengine iwarudishe katika ukali wenu baada ya international break.
Si morali yetu ile tulioanza nayo ndio ile ile tunaendelea kumaliza nayo, kwa sababu tunafahamu si mabingwa watetezi, kwa hiyo tunahitaji kutetea ubingwa huu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo bila kuwa na morali huwezi kupata ubingwa, lakini morali peke yake pia kufanya kazi pia haisaidii. Kimsingi tuko sawa, tuko tayari kuwakabili Ruvu siku hiyo ya kesho kutwa. Tuwaombee tu Mwenyezi Mungu afike salama hapa Mwanza, ili kesho tufanye maandalizi ya mwisho kabla ya kwenda kwenye pambana na Ruvu siku hiyo ya Ijumaa, siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo tunavyoongea, wachezaji wote ambao walikuwa wameenda katika majukumu ya timu za taifa wamerejea.
Tunamshukuru Mungu, huo sio wote, lakini baadhi wao wengi wamerudi, na upungufu wa mchezaji Banda na Alibwari naye alikuwa na timu yake jana, bado hajafika, lakini wengine wote tayari tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamerejea.
Hali yenyewe ya Banda mnaifuatilia iko namna gani baada ya kuumia akiwa na timu ya taifa?
Kuumia, chache ya kuumia, maumivu kwenye mpira kitu cha kawaida kabisa. Alipata maumivu madogo. Kama umeangalia mechi yao ya jana ambao wamefungwa bao moja jinsi ya Msumbiji, amecheza kwa dakika 64. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani iko vizuri. Kwa hiyo jana aliweza kuitumikia timu yake kwa dakika 64, baada ya 64 akafanyika mabadiliko ya kawaida, akatoka yeye akaingia mwingine. Kwa hiyo anaendelea vizuri na tunaamini mpaka kesho atakuwa amerudi hapa, atajiunga na sisi akiwa katika hali nzuri.
Coach Pablo anayaonaje mazingira ya Tanzania tangu amewasili na kikosi chenyewe, amekuwa na jambo gani akiwaambia vijana wake?
Mapema sana, mapema sana. Amefika ndo kwanza kikosi hakikuwa kamili, amekutana na wachezaji wachache jana na juzi ndo wamejiunga hao wengine. Kwa hiyo nafikiri baada ya mechi hii kocha atakuwa na kitu cha kuweza kuongea, wapi anatoka na wapi anaelekea, tunaweza tukajuza. Lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kocha amesema nini nini, kwa sababu kuna baadhi hata wachezaji wengine hajakutana nao wala kuwajua.
Mchezo wa pasi ndefu mbele imemkuta Chris Kope, anauacha kwa MK14. Hatimaye MK14 anafumba jicho moja. Furaha inarejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Jamhuri. Matajiri wa zabibu wanapiga chafya na zabibu mdomoni. Anasema bado nguvu moja kwa Simba Sports Club. Akiingia kutokea bench, anaonyeshwa kadi ya njano kwa kuvua jezi, lakini furaha aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko majonzi ya kuonyeshwa kadi ya manjano.
Naam, hapana shaka mashabiki wa Simba, machampioni hawa wa kandanda nchini Tanzania watakuwa na shauku kubwa ya kumwona MK14 akirejea kambani kwa mara nyingine katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kwa msimu huu. Kumbuka akaunti yake ya mabao kwa msimu huu hapa wa 2021 2022 alifungulia pale Dodoma, si ndio?
Yeah, ana goli 2 ligi kuu.
Ya, na akaunti yake alifungulia Dodoma, ndio ilikuwa goli lake la kwanza.
Yeah, dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes, na ukiangalia hapana shaka yote kuna possibility kubwa sana ya kuanza katika squad ya kesho kutwa, lakini wachezaji wengine wakiwa bado hawajarejea katika kikosi cha Simba.
Yeah. Unajua ni ngumu sana kupredict sasa hivi kwa sababu Simba wako na kocha mpya. Hatujui ni mchezaji gani ambaye atakuwa amemuonesha kiwango bora kwenye mazoezi kocha Pablo. Tunaweza tukashangaa kesho Simba wanaingia hata bila ya typical striker mwenyewe tunayemjua. Anaweza kwenda hata na midfielders wakashambulia wakapata magoli. Inategemea na yeye jinsi gani ambavyo atakuwa impressed na wachezaji ambao amewakuta. Na kuna wachezaji ambao hawakuwa kwenye national team, watu kama kina Ajibu, watu kama kina Dirunga wamepata training session na mwalimu, nadhani kwa wiki moja ameweza kuangalia hao wachezaji. Kama sio wiki basi zitakuwa ni kama siku 5 hivi. Kwa hiyo mwalimu nadhani atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuwaselect hao wachezaji. Larry Bwalya pia na yeye alikuwa kwenye timu ya taifa ya Zambia, mechi ya juzi hakuweza kucheza. Lakini unaona ni mchezaji ambaye tayari alikuwa anafanya mazoezi na watu kama akina Patson Daka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kusema sasa hivi yuko fit. I'm so sorry kwa Simba kwamba watakuwa wanamkosa Peter Banda kwa sababu we kama ni Peter Banda umestruggle kuweza kuzoea katika ligi ya Tanzania, lakini imekuwa ni ngumu sana. Ulikuwa unahitaji labda Kuanza na mwalimu mpya katika game ya kwanza. Mimi nadhani Peter Banda ana kitu cha ziada, ni kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, na Simba sio wajinga kwenda kutoa pesa kwenda kumchukua Peter Banda na kwenda kuinvest pesa kubwa kwa Peter Banda. Peter Banda ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana, mpaka anatoka Sheriff. Ni mchezaji ambaye alikuwa na form, na kuna mechi alicheza na Ruzova, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo Sheriff alishinda goli 6. Peter Banda alifunga hat-trick katika huo mchezo na alikuwa na mwendelezo wa kucheza takribani mechi 7 akiwa na Sheriff. Tunazungumza Sheriff ambayo imefanya vizuri kwenye UEFA Champions League msimu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Simba wana kifaa, wanatakiwa kutafuta jinsi ya kuweza kukitumia. Akiwa Sheriff nadhani alikuwa anatumika sana kwenye midfield kama kiungo mshambuliaji, mtu ambaye pia anatengeneza nafasi. Pia game ya juzi nadhani amesema alicheza dakika 61 lakini alicheza dakika 82 dhidi ya Msumbiji ilikuwa juzi.
Yes. Yep.
Na unaona jinsi ambavyo alikuwa anacheza kwenye midfield akiwa na kina Chimwemwe Idana, walitengeneza combination na kina Gomezani Chirwa juzi akiwa na Malawi, ilikuwa ni super sana. Nilibahatika kuweza kuona dakika kama 50 hivi ya huo mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nadhani akirejea sasa chini ya kocha Pablo, kocha mpya, kuna kitu cha ziada nadhani watu wanakwenda kukiona kutoka kwa Peter Banda.
Tarudi kwenu Anwar pamoja na George Job Banda, hatujamwona akicheza katika kikosi cha Simba, pengine akipata nafasi, lakini kwenye national team ya Malawi ameenda na anaamsha huko kweli kweli. Hii tafsiri yake wa Malawi wana uhaba wa wachezaji au huyu ni star wao ambaye hata kama utamweka benchi vyovyote utakavyoweza kwao ana namba yake?
Kwenye mpira ni vitu ambavyo vinatokea. Inategemea unatokea kwenye taifa gani. Wapo wachezaji wengi ambao wanakosa nafasi kwenye vilabu vyao, lakini kwenye timu zao za taifa wanaanza na ni wachezaji tegemezi. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kujua Malawi wako katika situation gani na kwa nini wanamtumia Banda na kwa nini Banda hatumiki Simba. Hiyo ndo kitu ambacho naweza nikaiangalia, kwa sababu watu wengi wanaozungumza hapa hawana manufaa na Malawi zaidi ya Simba. Kwa hiyo watu wanamjua Banda Tanzania kupitia Simba na sio Malawi, na watu wanataka kujua Banda anaisaidia vipi Simba kuliko Malawi. Malawi ni none of the concern ya Watanzania. Zaidi wanataka kujua concern yao kwa Simba kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ndo Watanzania wanaguswa na Simba kuliko Malawi. Nadhani anapitia katika nyakati ngumu sana, na inakuwa ni ngumu pia hata kumuelezea zaidi kwamba ana talent ya kiasi gani, anafanya nini, anafanya nini. Inakuwa ni ngumu kutetea au kusemea hilo. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kutoa muda, tuone yeye kama Banda atajitetea vipi kupitia kipaji chake, atajitetea vipi kupitia nafasi atakazozipata. Lakini so far haionekani kuwa ni nzuri. Tunaweza tukazungumza whether alitoka wapi, alifanya nini, lakini hai make sense kama akashindwa kufanya, kama atashindwa kufanya kazi yake Simba. Mpaka by the time Carlinhos anaondoka Yanga, si kama alikuwa ni mchezaji mbaya. Alikuwa ni mchezaji mzuri na ndio maana akamsajili. Na hata Angola walikuwa wanastaajabishwa na swala hilo kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni wazuri na ni wadogo kwa taifa lao kule, anakuja kwenye nchi kama Tanzania. Lakini Carlinhos mpaka anaondoka hakuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Yanga, lakini haimaanishi kwamba alikuwa ni mchezaji mbaya, lakini kuna vitu ambavyo havikukaa sawa kwake. Kwa hiyo probably Banda naye anaweza akawa anapitia hiyo situation kwa sasa hivi. Si kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini so far hamna alichokifanya Simba. Sidhani kama kuna mshabiki wa Simba hata mmoja anaweza akatoka mbele na kujivunia juu ya Banda. Hamna. Si yani hamna, na atakayejitokeza basi atakuwa ni wa kushangaza kwa kipi ambacho mpaka sasa amekifanya ndani ya club. Kwa tunahitaji tumpe muda tuone ataadapt vipi mazingira ya Tanzania na itamchukua muda gani mpaka kukaa sawa. Katika football kuna wachezaji ambao wana adapt mapema zaidi, kuna wengine wanachelewa kwenye kuadapt. Kwa hiyo inawezekana Banda yuko kwenye phase ya kuchelewa kuadapt kwenye group la hao ambao wanachelewa kuadapt, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuko kwenye mechi ya 5. Katika mechi ya 5 ya msimu wa ligi ambayo tunaizungumzia, Banda hajakuwa na impact kwenye mechi zozote kati ya hizo 5 ambazo tunazungumzia. Kwa hiyo tunahitaji kumpa muda tuendelee kuangalia.